Ni moto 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 mwingine. Kwa hiyo nawaambia kwamba wajipange kwa sababu nina
Nataka uwe ni malikia wa nyimbo za Injili, si ndio?
Yes.
Lakini kuna Rose Muhando, kuna kina Bahati Bukuku. Hawa ni vijeba kweli kweli, utaweza kuwashinda? Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mikwile TZ? Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde. Leo niko na dada ambaye yeye ametikisa Magozi nzima au anatikisa tarafa ya Pawaga nzima kwa uimbaji wa nyimbo. Baada ya kuona dada anakuwa ni maarufu, nikaamua nimfuate Mikwile TZ. Dada, mambo vipi?
Poa.
Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Getrude Samini.
Ndio, unapatikana wapi?
Napatikana Iringa vijijini, tarafa ya Pawaga.
Ya, dada, nimeona umekuwa maarufu sana, una trend hasa upande huu wa Pawaga. Nini siri? Una trend kwa sababu ya kitu gani?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia nimekuwa maarufu kwa sababu ya nyimbo zangu. Watu wengi wanazikubali na mashabiki kibao, kwa hiyo wanafurahia. Kwa hiyo kama wanafurahia, nazidi kupata kibali, ndio maana nimekuwa maarufu zaidi kwenye ukanda huu wa Pawaga.
Okay. Dada, labda naomba utupitishe kidogo. Kwa nini ulichagua kuimba nyimbo za Injili na sio Bongo Flava?
Uzuri ni kwamba nilipata neema ya wokovu. Nilipoona nimepata neema ya wokovu, nikaona nina kila sababu ya kumwimbia Mungu wangu kwa sababu amenitoa nilipokuwa, amenileta hapa mahali salama. Kwa hiyo niko ndani ya Yesu na naendelea kumtukuza, naendelea kumsifu kwa sababu amenitoa mbali.
Okay. Dada Getruda, labda mpango wako kazi sasa waimbaji unataka ufike wapi?
Mimi nataka niwe mwimbaji mkubwa sana, yani nisikike sana Tanzania hii, yani niwe zaidi na zaidi, kwa sababu nina malengo mengi pia katika uimbaji, lakini pia nataka niwaambie kwamba nyimbo zangu ni nyingi, alafu pia ziko katika hali ya, yani ni ziko vizuri, kwa sababu naamini na najiamini kwamba nitakuwa mwimbaji mkubwa kwa sababu ya uimbaji wangu.
Okay. Labda akitokea mtu mdhamini anataka akudhamini dada Getruda. Labda kuna mdhamini yote ambaye anakushika mkono katika hili au unapambana mwenyewe kwa nguvu zako?
Kiukweli sina mdhamini yoyote, niko mwenyewe na Mungu wangu tu. Kwa sasa ndio naendelea kufanya hiyo kazi ya uimbaji wa Injili, lakini sina mtu ambaye ananishika mkono.
Okay. Kwa hiyo dadangu ni kwamba unataka uniambie kwamba hata video bado hujafanya au una malengo ya kufanya video?
Video naziandaa na zitatoka hivi karibuni na zitakuwa vizuri zaidi na zaidi. Watu watarajie video nzuri na uimbaji mzuri. Niko hivyo na tafakari au nafikiria ni namna gani naweza kuzitoa ili mashabiki zangu nisiwaangushe.
Okay. Maana yake ni kwamba malengo yako, maana yake dada Getruda, ni kwamba kutokuwa maarufu tu ukanda huu wa Pawaga, bali unataka East Africa nzima pamoja na Tanzania, maana yake uikamate mwenyewe. Means
Naweza kuwashinda kwa sababu na wao walianza kama mimi, na najua mimi nitafika zaidi ya wao kwa sababu ninajiamini na ninamwamini Mungu aliyenishika mkono. Ninajua atanifikisha mahali pa juu zaidi.
Dada Getruda, mimi nataka nikupe zoezi moja hapa. Uko tayari?
Niko tayari.
Nataka uniimbie japo kidogo tu nyimbo, yani nyimbo yoyote iwe tenzi iwe ya mtu, yani nataka uniimbie au ya msanii yoyote ambaye unampenda. Nataka utuimbie nyimbo kidogo tu, yani japo tuonyeshe maladha. Unajua mziki una ladha sana. Sasa nataka hebu tuimbie kidogo.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Salama rohoni mwangu, ni salama. Wow, wow. Ah!
Bwana, huyo ni dada yetu Jetruda. Bwana, huyo ndio Jetruda anapatikana Pawaga. Sasa dada Jetruda, labda nataka nikuulize ni msanii gani ambaye anakuvutia sana kwenye tasnia ya uimbaji hasa wa nyimbo za Injili?
Naweza kusema kwa wawili watatu aidha wanne, lakini mtu ambaye namkubali sana sana zaidi, ambaye ananivutia zaidi ni dada Martha.
Martha Kwa nini asiwe Rose Muhando?
Martha Mwaipaja.
Kwa nini asiwe Bahati Bukuku? Kwa nini Martha Mwaipaja?
Martha Mwaipaja kwanza ni msanii ambaye anajitambua na pia ni msanii ambaye ana uelewa mkubwa sana. Nilipomfuatilia ni msanii ambaye namna uimbaji wake anaimba nyimbo ambazo zinagusa jamii na watu ambao yani anaimba kwa hisia sana. Namaanisha kwamba anaimba sana vitu vinavyotoka rohoni, maana ndio maisha ya watu ambao ndio maisha ambayo tunaishi sisi siku zote. Kwa hiyo nampenda sana.
Okay. Unawaambiaje waimbaji wengine wa Injili?
Naambia kwamba wajipange kwa sababu nakuja, huu ni moto. Nakuja na vyombo vipya, vitu vipya. Yaani vinapikwa pikwa, yani viko jikoni. Yaani vikilipuka vinalipuka, ni zaidi yao.
Okay, mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, huyo alikuwa ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Ulikuwa nami mtangazaji wako wa Mikwele TZ, Mr. Paul. Wengi wananijua kwa jina hilo. Nakutakia siku njema na kuambia chao.